Dear men, acha niongelesha wanaume. My brother, kama uko ready sasa kupata familia, kama uko ready kuoa, kuna vitu tatu nitakuambia. Three things unafaa kukua ukijua. First thing, usiwahi kubali kusettle kwa nyumba ya mwanamke. Never settle in a woman's house. Hata kama ako na vitu ngapi. My brother, mwanaume anakuanga na ego ama a man has his ego saa zile ana provide na saa zile ako kwa nyumba yake, kwa sababu once uko kwa nyumba ya mwanamke, unajua utakuwa unaambiwa neno gani? Toka kwangu. Every man najua mwenye ashaisettle kwa mwanamke anajuanga hii maneno. Every time mkikosana na huyo mwanamke atakuwa anakuambia aje, toka kwangu. A man unasikianga ukuwa na ego, sasa hata heri uende, hata kama huyo mwanamke anaishi two bedroom, my brother, hata heri ende ukomboe ka single room, hata kama ni kama bati kenye unaweza kujilipia wewe, akuwe anakuja kwako, kwa sababu one thing, saa zile unaishi kwa mwanamke unakuanga unakaa kama msichana wa kazi, kama mbocha, hadi anytime unaweza fukuzwa kazi. My brother, ego yako itapatikana time yenye wewe mwanamke atakuja kwako, lakini wewe utaenda kwa mwanamke. Kwa hivyo time yenye unataka kuanza kusettle, never settle in a woman's house. Let her come to your house. Number two, never let that woman to come with her belongings. Let her leave them in her place at their home or sell it. Mwanamke akikuja kusettle kwako, vitu ni tatu. Acha hizo vitu kwao, kwa mama yake, ama auze hizo vitu, ama apeleke kwa scrap. Lakini usiwahi kubali, hata kama ni kijiko, my brother, usiwahi kubali bibi yako akuje na vitu zake kwako, kwa sababu once hata amehamia kwako ile nyumba umekomboa na akuje na vitu zake mingi, hiyo nyumba wewe itakuwa yake ti pia, na ego yako itakuwa ndogo, sababu mimi kuna my friend tunafanyanga kazi na yeye time fulani, tulikuwa tunafanya kazi na yeye 2018, walikuwa wanakosana na bibi yake. Bibi ndio alikuwa na three quarter ya vitu za hiyo boma. Unajua jamaa alikuwa na nini? Jamaa alikuwa na kitanda peke yake na meza. Imagine alikuwa anakosana na bibi, bibi anamrushia vitu zake nje, anamrushia meza na anamrushia hiyo, anamwambia toka kwangu. Sasa wewe mwanaume ukuwa na three quarter ya vitu, mwanamke akuwa ama ni wewe ndio uko na three quarter vitu, utakuwa na nguvu aje ya kuongea kwa hiyo nyumba? Usiwahi kubali mwanamke akuje na vitu zake kwako. Never, never allow. Number three thing, usiwahi kubali kuwa mwanamke akuwa anakaa karibu na familia yake. Ati asubuhi sister yake atakuwa anakuja kwake, lunch brother zake wako kwake. My brother, hiyo ndoa haitawahi kuwa tamu. Usiwahi kubali kukua ukioa mwanamke kama kwao ni area hiyo, muhamishe, enda area ingine, enda town ingine. Mimi nishaioa mwanamke, tulikuwa tunakaa ka area tuseme kama 2 kilometers kutoka penye kwetu. Una imagine huyo sister yake alikuwa anashinda kwangu. Imagine hata sikuwa na ile nguvu kama mwanaume ya kusema kitu. Mimi nimezoea kama mwanaume nikitokea kazi nilikuwa nakuja nilikuwa nimetoa mimi nimezoea kutoa nguo zote na baki na vest ama na t-shirt na kinyasa. Imagine sasa in law ako kwako, utawahi pata nguvu wapi? Kitu ingine, walikuwa wakikuja kwangu jioni wakienda nyumbani lazima watapatiwa mchele kilo 1 watoke nayo kwangu, either mchele ama unga nini hiyo karatasi moja ya 2 kg naende nayo. Sasa every time nikinunua shopping, kazi yao ilikuwa kuja kuhamisha shopping. Every time wakikuja, mama alikuwa anamwambia na fulani akikuja si umpatie sukari nusu leo. Fulani akikuja, ukioa usikubali kukaa area moja na mwanamke. Kitu kingine usikubali mwanamke akuwa anashinda akiendaenda kwao, kwa sababu every time anaendaenda kwao, my brother atakuwa anabeba ka shopping akienda kwao. Kwa hivyo wewe shopping ya kwako itakuwa ya familia tatu. Hizo vitu tatu usiwahi kubali.